Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Be different kidogo.
What do you mean has billion?
Jana Konde Boy tumeona umeposti teaser ya tuseme Return of Q Chillah.
Has billion.
Yeah.
Tungependa kufahamu atakuwa chini ya Konde Boy au unamsupport tu kama brother?
Well, japokuwa si wakati rasmi kuzungumzia, lakini kiucheni watu ni kati ya wasanii ambao wameniinspire mimi na vijana wengi sana. So nadhani ikifika wakati rasmi wa kuzungumzia, as soon as possible tutazungumzia, lakini the return of Sheila, naomba tu waandishi wa habari mwajulishe watu wote kwamba Sheila is coming. Yeah.
Okay, lakini kuna kipindi tuliona kuna katiza ka video mko kama kwenye room with Q Chillah alikuwepo Bwana Misosi. Hawa watu watakuwa kwenye albamu yako inayokuja ambayo mpaka sasa hivi watu hawajafahamu ina ngoma ngapi.
Inshallah, inshallah kwa majaliwa Mwenyezi Mungu ila heri, kwa sababu ma album tunaita Bongo to Lagos. So unapozungumza Bongo lazima waweke watu ambao wana present Bongo kweli. Huwezi ukasema Bongo to Lagos afu ukaweka watu ambao hawana ile image ya Bongo. So ukizungumzia Bwana Misosi, he did a lot. Q Chillah pia wamefanya vitu vingi, so maybe wakawepo inshallah.
Shemeji JD pia.
Yeah, Commando Jide pia Anaconda, Commando Machozi, huenda wanaweza wakamsikia kwa sababu she's a queen.
Okay.
Na pia unaweza kutudokeza kuhusiana na uzinduzi wa albamu yako mpya, utaizindulia Tanzania au utafanya kama vile ambavyo tuseme amefanya Diamond Platnumz?
Amefanya Diamond.
Well, uzinduzi wa albamu yangu kwa mtazamo wangu mdogo, naambia kitu ambacho kinaenda kufanyika katika uzinduzi wa albamu yangu hakijawahi kutokea Tanzania. So you guys just be ready and kwa mapenzi yenu, kwa support yenu, watu wa media, viongozi wa serikali na watu wote, wasanii wenzangu, inaweza ikawezekana kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika industry ya Tanzania na kinaweza ikaleta taswira mpya katika mtazamo wa Tanzania. Lakini I promise albamu yangu itazinduliwa hapa hapa Tanzania.
Swali langu kwa mimi itakuwa la mwisho.
Yeah.
Tumeona hivi karibuni picha na
Kufanya vitu vingi, so maybe wakawepo inshallah.
Shemeji JD pia.
Yeah, Commando Jide pia Anaconda, Commando Machozi, huenda wanaweza wakamsikia kwa sababu she's a queen.
Okay.
Na pia unaweza kutudokeza kuhusiana na uzinduzi wa albamu yako mpya, utaizindulia Tanzania au utafanya kama vile ambavyo tuseme amefanya Diamond Platnumz?
Amefanya Diamond.
Well, uzinduzi wa albamu yangu kwa mtazamo wangu mdogo, naambia kitu ambacho kinaenda kufanyika katika uzinduzi wa albamu yangu hakijawahi kutokea Tanzania. So you guys just be ready and kwa mapenzi yenu, kwa support yenu, watu wa media, viongozi wa serikali na watu wote, wasanii wenzangu, inaweza ikawezekana kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika industry ya Tanzania na kinaweza ikaleta taswira mpya katika mtazamo wa Tanzania. Lakini I promise albamu yangu itazinduliwa hapa hapa Tanzania.
Swali langu kwa mimi itakuwa la mwisho.
Yeah.
Tumeona hivi karibuni picha na waziri mkuu, atakuwa ni mtoto wa mzee Boy huko huko kwa sababu ni kusini.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tumeona picha sana ukiwa na waziri Mwakyembe, mtu mwenye dhamana katika Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Watu wanasema Harmonize anamiliki vipi kufika huko kote, ana nini hasa cha utofauti na kutokana na wasanii wengine?
Well, nadhani ni mitazamo tu tofauti, lakini waziri wa michezo ni jukumu lake ni kudeal na wasanii. Kwa yule ni wewe ni kama baba yako mzazi, mimi ni kama baba yangu mzazi, so kwenda kumsalimia baba sio tatizo.
Okay.
Lakini pia waziri mkuu ni waziri wa nchi, mimi ni Mtanzania halisi, so kuonana na kiongozi wangu sio kitu. Nadhani tu mitazamo tofauti, lakini niwashukuru wote, nishukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kunipa nafasi ya kuwa naye, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya sanaa Tanzania, Mheshimiwa Mwakyembe kwa kunipa nafasi kama kijana. Ameahidi kunisaidia vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitakuza na kuendeleza sanaa yetu Tanzania. Mungu akubariki sana.
Thanks for your time.
Bless him.
Harmonize, swali langu moja.
Brother is too real. I love him so much.
Okay.
He's too real. Yani akisema kitu yani ndo kilivyo, yani ana love, yani, you understand? Mimi na appreciate watu ambao wana love, but he is so talented.
Okay.
Na imekuwa rahisi sana kufanya kazi yake watoto ambayo nipa nafasi, lakini pia kuna goma lingine DJ7 featuring Country Boy and Konde Boy ameua sana.
Okay.
Alafu kingine cha kuongezea cha mwisho, si watoto wa Mzee Boy, Country Boy, Konde Boy. So we are brothers, yeah.
Okay, mzee Boy atakuwa proud sana. Leo nani kahusika kwenye muonekano wako wewe pamoja na Sarah?
Well, Sarah amevaa Fashion Nova, lakini mimi nimevalishwa na Chid Designer. Shout out to Chid Designer. Suti nenda. Sio watu wa kuone bwana.
Ah, okay.
Kele, kele.
Okay.
Bless up, bless up.
Okay, Fashion Nova ukizungumzia ni sehemu inayouza nguo bei ghali sana. Of course kibongo bongo ni mtu wachache wachache sana anaweza ku afford kuvaa hiyo kitu. Hapo kidogo shemeji ulitoa.
Mke wangu sio poor, sio maskini.
Yeah.
Yeah, so we can afford to buy Fashion Nova and everything.
Okay.
That's it. So anaweza ku afford na mimi naweza ku afford pia.
Okay.
We work so hard na Watanzania wanatusupport sana, so tunapata kujisenti, hatuwezi kushindwa kununua.
Apart from Chidi kuhusika kwenye muonekano wako, nywele nani kahusika leo? Jamani, naona zigzag hapo.
By the way, American Nails, I'm trying to be different. So mwaka mwingine new project na vitu vingi, so I'm trying to be different kidogo.
Jana Konde Boy tumeona umeposti teaser ya tuseme Return of Q Chillah.
Yeah.
Tungependa kufahamu atakuwa chini ya Konde Boy au unamsupport tu kama brother?
Well,
Kwa sasa hivi tunaona vitu vimekuwa zaidi, vimekuwa classic zaidi.
Ungependa kakako mpe zawadi gani international? Najua kwenye zawadi wanatoka kwenye birthday huwa wanatoa zawadi.
Yaani mimi nahisi sijui yani nashindwa hata kuelewa sijui nimpe zawadi gani, kwa sababu zawadi zote ana, yani zawadi zote anazo, pesa wanazo, magari wanayo, si niwape ndege. Njoo tupige picha. Jamani hapa kweli mimi napanda. Pesa. Hivi mimi nakaaje? Nakaa hivi, hivi mimi nakaa mbele, nakaa nyuma. Nani Juma? Ndio nakaa hivi vizuri. Juma nakujua unatamani ukae wewe hapa.
Be different.
Jana Konde Boy tumeona umeposti teaser ya tuseme Return of Q Chillah.
Yeah.
Tungependa kufahamu atakuwa chini ya Konde Boy au unamsupport tu kama brother?
Well, japokuwa si wakati rasmi kuzungumzia, lakini Q Chillah ni kati ya wasanii ambao wameniinspire mimi na vijana wengi sana. So nadhani ikifika wakati rasmi wa kuzungumzia, as soon as possible tutazungumzia, lakini the return of Sheila, naomba tu waandishi wa habari mwajulishe watu wote kwamba Sheila is coming. Yeah.
Okay, lakini kuna kipindi tuliona kuna katiza ka video mko kama kwenye room hivi, Q Chillah alikuwepo, Bwana Misosi. Hawa watu watakuwa kwenye albamu yako inayokuja ambayo mpaka sasa hivi watu hawajafahamu ina ngoma ngapi.
Inshallah, inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ma album tunaita Bongo to Lagos. So unapozungumza Bongo lazima waweke watu ambao wana represent Bongo kweli. Huwezi ukasema Bongo to Lagos afu ukaweka watu ambao hawana ile image ya Bongo. So ukizungumzia Bwana Misosi, he did a lot, Q Chillah pia wamefanya vitu vingi, so maybe wakawepo inshallah. That's yeah, Commando Jide pia Anaconda, Commando Machozi, huenda wakamsikia kwa sababu she's a queen.
Kaka DJD pia. Okay.
Na pia unaweza kutudokeza kuhusiana na uzinduzi wa albamu yako mpya, utaizindulia Tanzania au utafanya kama vile ambavyo tuseme amefanya Diamond Platnumz?
Amefanya Diamond.
Well, uzinduzi wa albamu yangu kwa mtazamo wangu mdogo, naambia kitu ambacho kinaenda kufanyika katika uzinduzi wa albamu yangu hakijawahi kutokea Tanzania. So you guys just be ready and kwa mapenzi yenu, kwa support yenu, watu wa media, viongozi wa serikali na watu wote, wasanii wenzangu, inaweza ikawezekana kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika industry ya Tanzania na kinaweza ikaleta taswira mpya katika mtazamo wa Tanzania. Lakini I promise albamu yangu itazinduliwa hapa hapa Tanzania.
Swali langu kwa mimi itakuwa la mwisho.
Yeah.
Tumeona hivi karibuni picha na
Jini pia Anaconda, Komando Machozi, huenda unaweza ukamsikia kwa sababu she's a queen.
Okay.
Na pia unaweza kutudokeza kuhusiana na uzinduzi wa albamu yako mpya, utaizindulia Tanzania au utafanya kama vile ambavyo tuseme amefanya Diamond Platnumz?
Amefanya Diamond.
Well, uzinduzi wa albamu yangu kwa mtazamo wangu mdogo naambia kitu ambacho kinaenda kufanyika katika uzinduzi wa albamu yangu hakijawahi kutokea Tanzania. So you guys just be ready and kwa mapenzi yenu, kwa support yenu, watu wa media, viongozi wa serikali na watu wote, wasanii wenzangu, inaweza ikawezekana kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika industry ya Tanzania na kinaweza ikaleta taswira mpya katika mtazamo wa Tanzania. Lakini I promise albamu yangu itazinduliwa hapa hapa Tanzania.
Swali langu kwa mimi itakuwa la mwisho.
Yeah.
Tumeona hivi karibuni picha na waziri mkuu, atakuwa ni mtoto wa mzee Boy huko huko kwa sababu ni kusini.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tumeona picha sana ukiwa na Waziri Mwakyembe, mtu mwenye dhamana katika Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Watu wanasema Harmonize anamiliki vipi kufika huko kote, ana nini hasa cha utofauti na kutokana na wasanii wengine?
Well, nadhani ni mitazamo tu tofauti, lakini waziri wa michezo ni jukumu lake ni kudeal na wasanii. Kwa hiyo yule ni wewe ni kama baba yako mzazi, mimi ni kama baba yangu mzazi, so kwenda kumsalimia baba sio tatizo.
Okay.
Lakini pia waziri mkuu ni waziri wa nchi, mimi ni Mtanzania halisi, so kuonana na kiongozi wangu sio kitu. Nadhani tu mitazamo tofauti, lakini niwashukuru wote, nishukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi ya kuwa naye, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya sanaa Tanzania, Mheshimiwa Mwakyembe kwa kunipa nafasi kama kijana. Ameahidi kunisaidia vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitakuza na kuendeleza sanaa yetu Tanzania. Mungu akubariki sana.
Thanks for your time.
Bless up.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.